Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye amehudhuria ibada ya leo. Mungu, tunaenda kuanza kujifunza, tunaomba mkono wako ukawe pamoja nasi, ni katika jina la Yesu, amen. Andika vita ya sadaka katika damu. Vita ya sadaka kwenye mabano andika damu. Leo andika, nakuomba leo andika. Afu leo mute simu kabisa. Weka flat mode. Kwa sababu leo tunaongea kitu sensitive sana. Sana. Vita ya sadaka kwenye mabano damu. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kila mmoja una taratibu zake na una kanuni zake na una namna unavyoweza kutumia damu kwa njia yake. Mwanadamu anahitaji damu ili aweze kuishi. Hivi mwanadamu kama bila damu anakufa? Madaktari nawajua ni watatu, the medical doctors. Kuna Dr. Buchwa, Dr. Mzava, si medical, na Dr. Gloria. Kuna dokta mwingine medical? Ah, wewe Shija sio medical. Wewe mtu wa nini? Laboratory ama nini? Asa basi tutakuchomeka hapo mwishoni mwishoni. Basi tuna madokta wanne na Dr. Shija. Lakini nataka niamini labda mtani collect madaktari. Umuhimu wa damu kwa mwili wa mwanadamu ni nini? Njoo basi. Njoo. Inawezekana hujawahi kusimama mbele ya kanisa hata siku moja. Njoo basi mwanangu. Ah. Huwezi. Aya, hapo hapo. Ngoja nikuletee mic. Tusikize kwa makini. Umuhimu wa damu kutoka kwa dokta.
Damu inakusaidia kuchange oxygen, kupumua in na ku breathe out. Yaani bila oxygen huwezi kuishi.
Kwa hiyo damu inasaidia kupumua.
Damu inasaidia kubadilisha hewa, hewa inaingia in, kwa hiyo yenyewe ndio inakusaidia. Yaani bila damu huwezi kupumua.
Kwa hiyo bila damu mwanadamu hawezi kupumua. Kwa hiyo damu ni kiungo muhimu sana kwenye mwili wa mwanadamu. Lakini pia damu inatumika kutambua, si ndio? Asili ya mtu, si ndio? Vinasaba inatokea katika damu au inatokea wapi? Dr. Shija? Dr. Shija haogopi kusimama mbele. Sasa sikieni atakapochambua damu. Ninaanza naye kutembea, nampa mic. Tukifika pale umemaliza.
Sawa. Damu kama ambavyo alisema huyu msemaji wa kwanza, kwanza inasaidia kwenye kusafirisha hewa mwilini. Kwa maana kwenye mapafu kuna carbon dioxide inapelekwa, oxygen inaingizwa inaenda kusafirishwa kwenye mwili. Kazi ya pili ya damu ni kusafirisha chakula kwenye mwili. Lakini pia damu inaulinda mwili kupitia chembe sahani pamoja na chembe hai nyeupe za damu. Lakini pia kwa sababu ina contain information, ina contain DNA, kwa hiyo pia inatumika kwenye utambuzi. Lakini pia damu ni sehemu muhimu sana kwa ajili ya kutafuta magonjwa mbalimbali. Kwa hayo machache, asante baba mchungaji.
Hawa ndo wale watu ukiwa una kitu chako usimweke kwanza aongee. Anakusanya watu wako wote upande wake. Mungu akubariki Dr. Shija. Kwa hiyo damu tunaanza kuona kwamba kwa mwanadamu damu ina umuhimu.
sana. Lakini rohoni, kama ambavyo damu ina umuhimu mwilini, kwenye viumbe vya roho ama ulimwengu wa roho, damu ni kiungo kikubwa sana kinachotolewa ama kinachopokelewa kama sadaka. Kiwango cha juu cha sadaka kwenye ulimwengu wa roho, aidha ulimwengu wa nuru ama ulimwengu wa nini? Wa giza, hakipo kwenye fedha, hakipo kwenye vitu. Kiwango cha juu kipo kwenye damu. Na ndo maana kwenye Biblia, kwenye Agano Jipya anasema tumekombolewa kwa damu, alafu inaendelea ya thamani. Kwa nini Mungu asiseme tumekombolewa kwa dola, kwa pound, kwa dhahabu, kwa magari? Vyote katika ulimwengu wa roho ni vitu vidogo sana, lakini damu ni kiwango cha juu sana kinachotambulika katika ulimwengu wa roho. Kama ambavyo kina umuhimu katika ulimwengu wa mwili, ndivyo ambavyo katika ulimwengu wa roho damu ina thamani kubwa sana. Na ndio maana kwa watu ambao wanatambika ama wanaenda kwa waganga, unaweza ukatoa sadaka zote kwa wale ambao wanaenda kwa waganga, lakini ukianza kuona wanaanza kudai damu, ujue kuna sehemu umeingia. Na ikifika wakamaliza wanyama, wakaanza kudai damu ya mwanadamu, huyo mtu usimchezee. Anaweza akatoa damu ya mama yake, damu ya mtoto wake, damu ya baba yake, kiwango chake chiko. Huyo mtu katika ulimwengu wa roho usije ukashindana naye na wewe ambaye unakuja hapa na maombi yako ya dakika mbili. Alafu yeye mbali na zote ana uwezo wa kutoa sadaka ya damu ya mwanadamu mwenzake kwa ajili ya vitu vyake viweze kusogea. Kwa hiyo damu, andika, ni kibebeo. Kitu cha kwanza, damu ni kibebeo kwenye ulimwengu wa roho kinachobeba maneno. Damu ni kibebeo cha maneno yanayoweza kufunga kitu ama kufungua kitu pindi hayo maneno yakitamkwa na damu ikamwagika. Yaani leo kila mtu aandike, kwa sababu itakusaidia sana. Damu, kitu cha kwanza, damu ni kibebeo cha maneno. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, tunapotoa damu, damu haiendagi bure. Tunafungamanisha maneno na damu. Kwa hiyo maana yake nini? Damu haifi. Damu haifi. Na ndio maana damu ya Yesu Kristo iko mpaka leo. Damu zinaongea. Kwa hiyo damu ya mnyama yoyote, damu ya mwanadamu yoyote ipo katika ardhi. Na ndio maana Mungu anamwambia Kaini, sauti ya damu ya ndugu yako anaisikia Mungu. Kwa hiyo wanadamu tuna sehemu tunafika na damu, lakini viumbe vya kiroho kuna sehemu inasogea na damu. Kwa hiyo ukiona damu inamwagika, damu inatakiwa na viumbe vya kiroho, kuna maneno, yale maneno kama damu inaishi, tumesema rohoni damu inaishi, maana yake na maneno yako uliyoyafungamanisha na damu yanaishi milele. Kwa maana hiyo kuna laana zilitamkwa na damu ikamwagika, jua kabisa hiyo laana bado inaishi, kwa sababu damu bado inafanya inaishi, inanena. Na kama kuna baraka na damu ikatamkwa, ujue huyo mtu anatembea katika baraka ya hiyo damu.
Kama kuna chochote kilisemwa na damu ikaachiliwa, ujue maneno yaliyoachiliwa yameungamanishwa kubeba kama sadaka, yanaendelea. Kwa hiyo utaanza kujiona watu wengi, inawezekana kuna maneno mengi yaliungamanishwa na damu, na usipojua taratibu za kuyafungua kupitia maombi ya damu, inawezekana ukawa umeokoka lakini bado unaendelea kuteseka. Kitu cha pili ni sadaka ambayo madhabahu inatumia kuibebesha maneno. Nimesema ni kibebeo, lakini tunaingia zaidi. Sadaka ni sadaka. Popote unapoiona damu inaachiliwa kwenye madhabahu yoyote, kama vile ambavyo unakuja umeshika noti ya 10,000 kuiachia, ndivyo ambavyo ina maana hiyo hiyo kwenye madhabahu. Kitu kingine, damu ina uhai. Damu haina mauti, damu haifi. Na ndio maana ulimwengu wa roho inatumia damu, kwa sababu damu inapumua, damu inaongea. Mwanadamu anakufa, lakini kwenye ulimwengu wa roho damu yake bado inaishi. Na ndio maana waganga wakitumia damu ama wachawi wakitumia kwa mtu, inahitajika mtu mwenye uelewa na ufahamu wa ulimwengu wa roho kuhusiana na sadaka kama damu, ajue namna ya kuitengua hiyo sadaka kama damu. Mtu yoyote ambaye kuna kitu kimekaa, na tukiangalia wengi sasa hivi tu ndo labda watu hawafanyi, wanafanya kwa siri, lakini kwenye mila zetu, kwenye taratibu zetu tunajua. Yaani mimi kwa umri nisha kuonaga huko kwetu Musoma vitu vinapofanyika, lazima ng'ombe aangushwe. Nilimtembelea nikiwa mdogo sana, nilionaga kwa mama huko Moshi huko, kwa sababu mimi chotara 0.5 Wakichaga na Kikurya. Kwa hiyo pote pote naenda na pote pote kuna vitu vinafanyika. Damu zinamwagwa kwenye makaburi kule Moshi. Watu wa Moshi tunajua. Na ukienda zikianza kumwagwa zile damu, kuna maneno yanatamkwa. Haimwagiki bure. Sasa inapokuwa inatamkwa, yani kama una ufahamu wa kiroho unaweza ukaona si kawaida. Lakini ngoja nikwambie, kila neno lililotamkwa pale na wewe ukalisikia, umeungamanishwa na ile damu. Maana yake ile damu kadri ambavyo inaendelea kuishi, kupumua, na yale maneno yanaendelea kupumua kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama lolote linalohusiana, kama huyu ni wa kwetu, mlindeni, msimuache asipotee, mkamsaidie kwenye, na ni maneno naongeaga maneno marahisi sana, lakini kwenye ulimwengu wa roho yale maneno yana nguvu kwa sababu ya aina ya nini? Sadaka iliyoachiliwa pale. Kitu kingine tunaandika, damu kama sadaka inatumika kama msimamizi wa maagano. Damu kama sadaka inatumika kama msimamizi wa maagano. Nikisema maagano ni makubaliano kati ya pande mbili, na nitakuja kukuonyesha kibibilia. Na mara nyingi haya maagano yanakuwaga kati ya mwanadamu na kiumbe cha kiroho. Yaani mwanadamu wewe, ili uweze kuwasiliana na kiumbe chochote cha rohoni, damu inatumika kama msimamizi wa hilo agano. Na ndio maana sisi tunaitwa wazawa wa agano jipya. Agano letu jipya limeungamanishwa na nini? Na damu ya Yesu Kristo. Yaani Mungu na sisi, Mungu mwenyewe na sisi tunaweza kuwa na mahusiano na Mungu kwa sababu katikati kuna damu ya mwana wake inayotuunganisha sisi na nani? Na Mungu.
Na ndio maana ukienda kwa waganga wanataka kuku, wanataka ng'ombe. Sikiza, ng'ombe na kuku sio kwa sababu mganga ali ashibe. Kuna watu wanasemaga waongo wale wanatakaga washibe. Sio, wanatakaga kukuungamanisha wewe, ni msimamizi. Ile damu ya kuku inaposimama kati ya wewe na wale wanaowasemesha, inakuwa ni msimamizi wa hilo agano. Sasa wengine ni ng'ombe, wengine ni nini. Tutaona kibibilia kila ninachokusemesha utaona. Kwa hiyo andika ni msimamizi. Kingine, damu ina uwezo wa kukuweka huru au kukufunga kwenye vifungo. Damu ina uwezo wa kukuweka huru ama wa kukufunga kwenye agano lako ama kwenye kitu chochote. Kitu kingine hii iko very interesting. Damu ina taarifa yako ambayo hata wewe huijui. Hivi unajua kwamba damu yako ina taarifa ambayo unakuwaga surprise ukiendaga kupima? Yaani damu iko mwilini mwako, alafu siku unaenda kupima ndio unaambiwa taarifa ambayo iko wewe mwenyewe huijui. Unasema hii iko ndani yangu, wanaambia tumejuaje? Damu, wakichukua sample ya damu yako wakiipima, wanaweza kukupa taarifa ambayo wewe hujawahi kuwa nayo. Dokta, ni sawa? Si ndio? Ukijisikia mwili wako ni mdhaifu, ngoja kwambie, kesho nenda hospitali. Wewe unajiona uko salama. Kesho nenda hospitali, kile kipimo kikubwa kinaitwa nini? CT scan. Msinicheke jamani, mimi sio dokta. Cha damu. Full blood. Hivi CT scan ni nini? Mimi hata sijui. Hiyo haipimi damu. Mnisamee jamani. Kila mtu na eneo lake. Msinicheke sababu sio eneo. Kuna mtu bado anacheka? Yaani bado mnaendelea kucheka. Ukienda kufanya full blood picture, kuna taarifa utaanza kuzipata ambazo hujawahi kudhania kama hizo taarifa ziko ndani ya mwili wako. Hivi unajua ndani yako kuna wadudu wanapigana kwenye damu yako. Kuna viumbe vinashindana kwenye damu yako. And yet wewe unapiga hatua, unatembea. Kuna watu wanawasiliana kwenye damu yako. Kuna mawasiliano yanaendelea kwenye damu yako na wewe una taarifa. The same ulimwengu wa roho una uwezo wa kuwasiliana na wewe kupitia nini? Damu yako. Na ndio maana Mungu katika sheria mojawapo alizoambiwa na Waisraeli, wasile damu, kwa sababu damu imebeba nini? Uhai. Kwenye kitabu cha Hesabu, hata mambo ya Walawi ameandika msile damu, kwa sababu damu imebeba nini? Uhai. Kwa hiyo kwa maana nyingine, kwenye ulimwengu wa roho, damu yako, damu ya viumbe vyovyote ina uwezo wa kusafirisha taarifa, ina uwezo wa kubeba taarifa, ina uwezo wa kutoa taarifa, ina uwezo wa kureceive taarifa wanazozitaka. Unaweza ukaenda hospitali ukaambiwa una upungufu wa madini chuma. Mara una upungufu wa madini ya sukari, chumvi sijui. Nikikosea semeni baba umekosea. Maana yake wana uwezo wa kutrace na kujua nini kinatakiwa, nini hakitakiwi kwenye damu yako. Damu ina uwezo wa kuwasiliana na viumbe vingine ambavyo wewe hauna taarifa navyo kupitia damu. Kama mlimsikia Dr. Shija anasema wana uwezo wa kujua taarifa zako vinasaba. Wewe unatokea kwa nani? Wana uwezo wa wa kutrace nyuma vizazi na vizazi, vizazi na vizazi, mpaka wanapata wewe ni nani kupitia damu. Kwa hiyo ina uwezo wa kuwasiliana na viumbe vingine kabisa. Na ndio maana hata tukiokoka, kitu cha kwanza tunachokiita damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa nini tunaita damu ya Yesu Kristo? Kwa sababu kuna mawasiliano ya kiroho yanayoendelea. Kitu kingine, fungua na mimi kitabu cha Mwanzo mlango wa 15. Tutasoma mistari mingi kidogo, lakini nataka ufuatishe. Tuanze mstari wa kwanza. Wote tufungue kitabu cha Mwanzo. Tunaanza, tumeelewa uelewa wa damu, eh? Sasa tunaingia kibibilia. Damu. Tuendelee, tuanze.
Mwanzo 15.
Mstari wa kwanza. Kwanza mstari wa kwanza.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Hapo hapo kwanza. Ukianza kuifuatilia, kuna maongezi ya viumbe viwili, sio watu wawili, viumbe viwili. Kiumbe cha kwanza ni nani? Kiumbe cha kwanza mwanadamu. Kiumbe cha pili Mungu, si ndio? Kwa hiyo kuna kiumbe cha mwilini na kiumbe cha rohoni. Wanaanza kuongea. Fatisha kwa makini. Kinachoongelewa, mwanadamu analeta request, maombi kwa Mungu. Anamwambia Mungu, utanipa nini? Kwa sababu Abraham ameshakuwa mzee. Hakuna mtu alifikia umri wa Abraham wakati anaongea na Mungu. Hapa Abraham ana miaka 99. Anaona kabisa anaenda kufa. Lakini Mungu anamtokea kila siku, anaongea naye. Anamwambia Mungu, utanipa nini? Sina mtoto, mali umenipa, lakini kuna kitu nachokitamani nipate, hujaweza kunipa Mungu. Anaendelea tena, anasema Mungu akamjibu, mstari wa 4, akasema neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi. Kulikuwa kuna mtoto mwingine katika nyumba yake. Anasema huyu hatakuwa mrithi wako, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Mungu bado anasisitiza kwamba ninaenda kukupa mtoto. Swala la muda sio swala lako. Swala la kusema una mtoto ama una mtoto ingawa umri umekwenda sio swala lako. Mimi nitakupa urithi. Lini sio swala lako, ni swala la mimi. Swali la kuongezea, kwa nini? Andika hilo swali. Kwa nini Mungu hataki kumpa Abrahamu mtoto? Kwa nini Mungu amembariki Abrahamu na vitu vingine, lakini swala la mtoto hakumbariki nalo? Sijui kama umejiuliza hilo swali. Means kuna vitu ni rahisi ulimwengu wa roho kukuachilia, kukupa, na kuna vitu ulimwengu wa roho ni ngumu kukupa. Kuna kitu anadimandi kutoka kwako. Abraham alikuwa tajiri, Biblia inasema, wa fedha na dhahabu na mifugo. Alikuwa ni tajiri Abraham, lakini hana urithi wa mtoto. Maana yake ulimwengu wa roho Mungu ameweza kumbariki kwa vitu vingine akamwachilia, lakini kuna sehemu hawataki kuachilia bure bure, hawataki kusemesha bure bure.
Tunaanza kupata picha. Twende mstari wa 5.
Mstari wa 5. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Endelea.
Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo, nikupe nchi hii uirithi. Akasema, E Bwana Mungu, nipataje kujua kwamba nitairithi?
Angalia, maongezi yanaendelea. Urithi wa Abraham bado anamsisitiza Mungu, Mungu anamuonyesha vitu vyote, bado Abraham sisitizo lake ni lile lile. Nataka nini? Mrithi. Nataka mtu wa kunirithi. Hata nchi unayonipa nataka mtu wa kunirithi. Swali lako liliandika lile. Tunaingia mstari wa 9. Angalia mazungumzo yanapobadilika. Wameanza vizuri kuongea kuhusu utanipa, sitakupa, utanipa hiki, umenitoa hapa. Kuna ahadi nyingi zimeongelewa. Sasa kuna kitu kinaingizwa kati yao. Mstari wa 9.
Mstari wa 9, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa.
Angalia, Mungu anayetakiwa kumpa Abrahamu mtoto, Mungu anayetakiwa kumpa Abrahamu urithi wa nchi, Mungu anayetakiwa kumpa Abrahamu mataifa kama nyota alivyoziona, Mungu ambaye Abrahamu anajua huyu hiki kiumbe cha rohoni, sababu sio cha mwilini, ndicho kinachoweza kunipa. Sasa sikiliza mtu wa rohoni, sikiliza Mungu ambaye ni roho, kitu anacho demand. Anasema nipe ndama wa miaka mingapi? 3. Nipe mwingine nani? Mbuzi wa miaka mingapi? 3. Nipe tena nini? Kondoo wa miaka, mume wa miaka 3. Alafu nipe hua na nini? Hua na njiwa. Kwa hiyo kuna viumbe vingapi? 5 vya miaka mitatu mitatu. Swala la miaka linaonyesha ni ukomavu ama wingi wa sadaka anayotakiwa kutoa. Mnakumbuka kwenye ile semina ya conference ya Chazaki tulisoma sehemu Yesu anawatuma akasema, akawatuma wanandama, wana kondoo na sio kondoo, si ndio? Tukasema ni kwa sababu ni walaini, bado hawajaweza kushiba, hawajawa na misuli. Tunapomzungumzia ndama wa miaka 3, si ni ng'ombe kabisa huyo? Manake ni mtu ni kiumbe kilichokomaa. Tukizungumzia mbuzi wa miaka 3, ni mbuzi mbuzi kweli. Tukimzungumzia kondoo wa miaka 3, ni kondoo kweli kweli. Kwa hiyo Mungu kuna kwa sababu ya request anayoitaka Abraham, kwa sababu ya aina ya kitu anachokitaka Abraham kukipokea, aina ya sadaka anayoambiwa kuleta. Usiangalie kwamba ni rahisi kupatikana, angalia umri wao, idadi, wingi, ukubwa wa sadaka ambayo Mungu anaitaka. Anasema kuna kitu nataka tufanye mimi na wewe, lakini niletee aina hii, kachague kwenye banda lako. Na kama unaanza kufuga mpaka ujue kwamba huyu ana miaka 3, usikosee hiyo sadaka. Kwa hiyo kwa nguvu za giza, wala unaendaga kwa waganga au wapi, ukiambia tunataka mtoto wako wa pili, kuna kitu anakitaka kwenye ulimwengu wa roho. Wakisema tunataka mzazi wako, hatumtaki mtoto wako, manake wanaangalia ukubwa wa nini? Sadaka. Kuna watu wanaenda wanaambiwa hatumtaki, labda mwingine anasema mimi nitamtoa tu mzazi wangu sadaka, ameshazeeka. Alafu mganga anaenda, mganga anakuambia hatutaki sadaka, sadaka ya aina hiyo hapa hai apply. Mzazi wako kwenye hiki ha apply, ila ana apply mtoto wako wa kwanza. Mtoto wako wa kwanza hapa ndo tunamtaka damu yake, hatumtaki mzazi wako. Maana kwenye ulimwengu wa roho hiyo aina ya sadaka ina maana. Mungu anataka aina ya damu kwa aina ya viumbe wenye umri fulani, ili maneno anayoyataka Abrahamu yatokee kwenye maisha yake, huyo Mungu aweze kumpa. Angalia kinachoendelea. Mstari wa 10.
Mstari wa 10. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua.
Sikiliza. Alipowapa ndama, kondoo na mbuzi, Biblia inasema akawapasua katikati. Unifuatilie kwa makini sana ninachokisema. Akawapasua katikati na kila kipande kumwelekea kipande cha mwenzake. Kwa hiyo Abraham akamchukua ndama akamkata kuanzia kichwa mpaka miguu, alafu akawabinua hivi. Akamchukua mbuzi akamkata, akamchukua kondoo akamkata na ndama, alafu akawaweka. Kwa hiyo tukiwapanga wanaweza kafika labda kwa kaka pale. Hem, kaka simama, kaka mrefu. Anajijua ni mrefu. Kaa. Inawezekana nimetoka hapa nimepanga hawa wanyama mpaka pale, lakini njiwa na tai na hua ameambia usiwakate, wachinje kwa namna nyingine, usiwakate katikati. Wana maana yake, tutakuja kuongelea siku nyingine. Hata hizi sadaka tutakuja kuongelea siku. Nataka kuangalia damu. Alipowakata, Biblia inasema wagawanye, waangaliane kila kimoja na mwenzake. Abrahamu akafanya kama ambavyo Mungu amemwagiza. Sio maagizo ya mwanadamu, ni maagizo ya Mungu. Viumbe vya kiroho ama ulimwengu wa roho unajua nini maana ya sadaka kuliko sisi wanadamu. Sisi tunatoaga sadaka kimazoea. Ulimwengu wa roho haupokei sadaka ama kutoa bila maelekezo na umuhimu wake. Maana yake Mungu kufanya hivyo, kuna sehemu anataka kumtoa Abraham kwa njia ya sadaka, na kuna sehemu anataka kumuingiza Abraham kwa njia ya sadaka ya damu. Unapoingia agano lingine, ni lazima agano la nyuma ulifute. Na ndio maana sisi hatufungwi na agano la kale, kwa sababu tulipoingizwa kwenye agano jipya, kwenye kitabu cha Waebrania anasema na lile la zamani limechakaa, halina maana kwetu, kwa sababu tumelifuta kwa damu ya Yesu Kristo, hali apply kwenye maisha yetu. Tumekuwa bound, tumefungamanishwa na agano jipya kupitia damu ya mwana wake. Kwa hiyo wakati Abraham anatengeneza aina hii ya sadaka inayoombewa na Mungu na hii damu inamwagika, kuna agano alilokuwa nalo Abraham la Uru wa Kaldayo, sehemu alipozaliwa, sehemu alipotokea babake, lilikuwa linavunjika. Kuna madhabahu ilikuwa inavunjika, na kuna madhabahu mpya anaingizwa na Mungu kuwa na makubaliano na Mungu kupitia sadaka ya damu. Yaani kwa maana nyingine, asingekuja Yesu, ilitakiwa sisi siku kama ya leo tuje kila mtu na mbuzi wake hapa, wengine waje na nini? Na kondoo zao. Yaani hapo ulipokaa hapo una ng'ombe wako hapo. Tukija kipindi cha sadaka, kila mtu achinje nini? Achinje sadaka yake, kwa sababu kinachotakiwa ni damu. Zamani dhambi zao zinafunikwa kwa njia nini? Ya damu. Sisi kuna tumeadvance agano jipya. Damu yetu ipo, lakini damu yetu tunaiamini ni kwa njia ya imani ya Yesu Kristo. Na ndio maana tunahitaji damu kila siku. Maana yake ulitakiwa uje na mbuzi hapo. Tunapoingia kwanza kuomba toba, Mungu hasikilizi toba bila damu. Ndio maana yake. Kwa hiyo Mungu anaitaka hii damu. Twende mstari wa 13, 11 na 12 usisome, sijui akaja tai akataka nini. Twende 13.
Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Mstari wa 14.
Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema.
16.
Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
Haya, anza kuandika makubaliano katika agano la Mungu na Abraham kupitia sadaka ya damu. Makubaliano. Kubaliano la kwanza, Mungu anampatia uzao, si ndio? Mstari wa 13 anasema Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika kwamba uzao wako. Kwa hiyo kitu cha kwanza, Mungu anajibu maombi ya Abraham aliyoyaomba apatiwe uzao. Kwa hiyo katika agano analoingia, kitu kipengele kimoja hapo, Abrahamu apatiwe uzao. Kitu cha pili, atakuwa mtumwa katika nchi isiyo yake. Agano hilo, naomba ufuatie kwa makini. Anapewa uzao, anakuwa mtumwa. Kitu cha tatu, atatumikishwa. Lazima utumikishwe. Kitu cha nne, utateswa. Kwenye agano linalofungwa na damu. Kitu cha tano, muda miaka 400. Kitu cha sita, hukumu. Damu itaenda kuwahukumu wale watakaowatesa. Ni makubaliano ya Mungu na Abraham, na ni makubaliano yanayofanyika mtu mmoja kwa ajili ya taifa zima. Kitu cha saba, atawatoa. Lazima utoke. Na kitu cha mwisho cha nane, watatoka na mali nyingi. Kwa hiyo katika makubaliano ya Mungu na mwanadamu Abraham, kwa njia ya damu, sadaka ya damu, kuna maneno ambayo Mungu anataka yatokee kwa mwanadamu kupitia lile agano. Na unajua maana yake nini alivyokata vile vipande? Mungu amekaa upande ule na Abraham, nishafundishaga hiki kitu nadhani. Na Abraham amekaa upande huu. Anaposema amekata, manake kuvunja kwa maagano kwa haya maneno, manake kuna mmoja amepita katikati ya wale wanyama. Ndio maana yake. Nitakuonyesha, Yeremia ameielezea, nitakuonyesha. Hautakiwi kuvuka. Yaani manake Mungu asipotekeleza amevunja agano na anatakiwa kuuawa. Ndio maana yake. Na Abraham asipotimiza mambo ambayo ameambiwa upande wake, na yeye anatakiwa kufa. Kwa hiyo kitu ambacho Abraham anachotakiwa kupata, anapata uzao Abraham. Na sio uzao, uzao wa taifa la Israel atapatiwa. Yaani hiyo ni assurance ambayo anapatiwa. Lakini lazima Abraham akubali kwenda utumwani. Na ni lazima Abraham akae miaka 400 utumwani, haruhusiwi kutoka. Kwa hiyo kinachosimama kwenye ulimwengu wa roho sio wale wanyama. Damu za wale wanyama ndizo zinazosimama. Ile nyama, Biblia ukisoma hapo anasema ukashuka moto ukalamba zile nini? Zile nyama, zile sadaka. Lakini ile damu kwa sababu imeanguka kwenye ardhi, ile damu inasimamia makubaliano ya yale maneno. Na ndio maana nilisema kama ulienda kwa mganga uko hapa na akachinjwa kondoo, akachinjwa kuku, akachinjwa mjusi, akachinjwa kiumbe chochote, kama uko hapa leo ni siku yako, lazima nikuombee ukombolewe. Ndio maana nataka uelewe kuhusu damu, ili nitakapoleta damu nyingine ujue kabisa kuna damu ilisemwa. Na inawezekana hata wewe ujue, leo kutakuwa kuna vituko humu ndani. Hata wewe ujui kwamba kuna maagano kwenu yaliingiwa na babu yako na bibi yako na ndugu zako kwa njia ya damu, ambayo hiyo damu mpaka leo inaendelea kukutesa. Wakati Abrahamu anaingia ili agano na Mungu, sikiza kwamba Isaka hakuwepo. Sawa? Yakobo hakuwepo. Watoto wa Yakobo 12, Yusufu akiwepo na Rubeni na wengine kina Simeon hawakuwepo. Kina Musa hawakuwepo. Taifa la Israeli halipo.
Lakini anaingia mtu mmoja kwa ajili ya vizazi vyake vya miaka 400 mbele. Ndio maana anasema aidha ulikuwepo haujakuwepo, haimaanishi wewe haupo kwenye maagano ya kwenu. Haimaanishi wewe haujafungwa na vitu vya kwenu. Haimaanishi ukasema tu mimi hivyo vilikuwa vitu vya baba yangu na babu yangu. Sikiliza nikwambie, Abrahamu anaingia akiwa hana mtoto. Ilitakiwa Isaka alipozaliwa aseme hayo yalikuwa ni makubaliano nani? Ya baba na Mungu wake, mimi hayanusu. Na wengi ndio tunasemaga hapo, si ndio? Tunasemaga hayo ni mambo ya wazazi wangu, mimi hayanusu. Sikiza nikwambie, mambo ya wazazi wako, kwa sababu una damu ya baba yako unahusika. Yaani wewe ukiwa unaenda kwa waganga unashiriki mila, unashiriki mizimu. Na wengi hapa mwezi wa 12 mmeenda kushiriki. Ili kanisa tulibaki upande huu, kipande hiki tu. Wengi wako Moshi, Mbeya. Kuna watu wanapiga simu, usipokuja ole wako. Sio mbaya. Lakini kama ulishiriki njia yoyote ya ibada, njia ya ibada, kuna mdudu akachinjwa, hata kama walikuficha ukashiriki, ndugu yangu, upo kwenye ile ibada. Yaani upo kwenye maneno yote yaliyotamkwa pale na wewe umehusika. Biblia inasema katika vitu 8 walivyoingia makubaliano, baada ya hapa Mungu akampa uzao. Abraham akampata Isaka, Isaka akazaa watoto, Yakobo, Yakobo akazaa watoto, wakaanza kuongezeka kama Mungu alivyosema. Biblia inasema Yusufu akapelekwa Misri, alafu akawachukua ndugu zake. Biblia inasema Yakobo alipokuja alikuja na nafsi 70. Watu 70 waliingia na nani? Na Yakobo. Alafu baada ya kuingia, wao hawajui wanachokifanya ni makubaliano ya babu zao na Mungu kwamba lazima waende wapi? Lazima waende utumwani. Wakaanza kuzaliana utumwani. Taifa likawa kubwa na wakakaa miaka 400 kama agano linavyosema. Hakuna hata kipengele kimoja ambacho wana wa Israeli walikivunja. Walipofika mwaka wa 400 wanataka kutoka, Biblia inasema Mungu akalikumbuka nini? Agano lake alilofanya na Abraham. Kumbe ulimwengu wa roho unaweza ukatrace back nini kilifanyika kwenye damu. Mungu alipowaangalia hawaoni machozi yao. Mungu akiwaangalia anaona agano lake. Unajua watu tunadhaniaga kwamba tukiliaga tutaonewaga huruma na Mungu. Mungu haonee huruma, Mungu analiangalia agano lake. Israeli walilia mwaka wa 100, Mungu hakuwatoa. Israeli walilia mwaka wa 150, Mungu hakuwatoa. Israeli walilia mwaka wa 200, Mungu hakuwatoa. Kwa sababu Mungu akiwatoa amevunja nini? Agano. Kwa anatakiwa yeye kufanya nini? Ngoja nikuonyeshe adhabu ambayo anatakiwa kufanya. Fungua mimi Yeremia. Yeremia 34. Adhabu. Na kusomea mistari ya Yeremia 34 utaconnect. Yeremia 34 tuanze mstari wa 18 na 20 hadi 20. Nasema hivi, nakusomea. Yeremia, andika nitakusomea. Yeremia 34:18. Na watu hao waliovunja agano langu, wasioyatimiza maneno ya agano lile walilolifanya mbele zangu, wakati ule walipomkata ndama vipande viwili, wakapita katikati ya vile vipande. Umeona? Kwa hiyo vipande viwili ni ishara, hutakiwi kukatiza katikati. Sasa kukatiza katikati sio kukatiza kwa miguu. Ukivunja, ukienda kinyume na yale maneno ambayo mlikubaliana, maana yake umepita katikati. Yeremia anaifafanua, anasema wakuu wa Yuda na wakuu wa Yerusalemu, matowashi na makuhani na watu wote wa nchi waliopita katikati ya vipande vile vya huyo ndama. Yeremia anaielezea, anasema Hata makuhani na matowashi, watumishi wa Mungu, walivunja. Unapovunja kile ambacho Mungu amekiweka, maana yake umevunja lile agano. Na ukivunja agano, kinachotakiwa ni upate adhabu. Na Mungu adhabu alikuwa anawapa Israeli walipovunja agano, maneno yake, walipoenda kinyume na maneno yake, aliwapa ugonjwa, aliwatawanya wakawa watumwa. Na ndio maana ukienda kwa mganga ukavunja masharti, kuna vitu vinatokea, si ndio? Kuna visa vinaanza kutokea kwenye maisha yako. Yaani hawa jamaa ulimwengu wa giza wamekopi. Yaani nahisi waganga wanasomaga Biblia kuliko sisi. Alafu wana apply. Ukienda kwa mganga, kuna tunaonaga mtaani wanasemaga huyu amekosea nini? Yaani unasomaga, unajua kumhukumu alafu hujui kwamba kipo kwenye Biblia yako. Masharti yoyote ya ulimwengu wa roho yakifanyika, ukaenda kinyume nayo, kuna adhabu lazima upate. Na ndio maana wanaoabudu mizimu au matambiko kwao, wasipotoa sadaka ama wakaenda kinyume na yale maagizo, kuna vitu vyao vinaanza kuharibika. Unajua nyinyi uzuri wengi hatujatokea kwenye hizi familia za makashikashi. Tuna neema ya Kristo. Waliotokea kwenye hizi familia wanajua asipoweza kuenda, akasipoweza kutoa sadaka, miungu inaanza kusimama kinyume naye. Kwa sababu kila mwaka wanatakiwa wana renew agano kwa njia ya sadaka ya damu. Biblia inasema hivi, walipita katikati ya hivi vipande. Kwa hiyo anapozungumzia Abraham, manake Mungu yuko upande kule, yeye Abraham amekaa hapa. Kitendo kilichofanyika siku moja kinachoingiza kizazi na kizazi maisha yao yote kwenye maagano. Sasa vita inaanza kutokea. Walipofika mwaka wa 400, kwa sababu walitoka mwaka wa 430, mwaka wa 390, mwaka wa 390, Biblia inasema hivi, Musa akatoka Israeli akaenda kukaa Midian miaka 40. Si ndio? Kwa hiyo tunataka kuamini Musa inawezekana alirudi mwaka wa 429. Alafu akatumia mwaka mmoja kushindana na Farao mpaka akawatoa. Ama inawezekana alirudi mwaka wa 400 na tuassume ili watu wasije wakanikamata. Tuna assume Musa aliondoka Misri ukiwa ni mwaka wa 390. Alafu akaenda Midian akakaa miaka 40. Aliporudi Musa alikuwa na umri wa miaka 80. Kwa hiyo aliondoka akiwa kijana wa miaka 40. Lakini Biblia inasema watakuwa watumwa katika nchi sio yao. Musa ilikuwaje akatoka? Manake Musa akitoka na amekaa miaka mingi 40, ameenda kinyume na neno. Halo? Naomba mnifuatilie. Agano la Abraham na Mungu linasema hivi, watakuwa watumwa katika nchi ile. Na sehemu nyingine tutaona kwenye Exodus anasema nyumba ya utumwa. Wakati Mungu anaiona Misri haioni kama nchi, anaiona kama nyumba. Amewaingiza watoto wake. Nyumba ya utumwa. Amewaingiza kwa njia gani? Kwa njia ya sadaka ya damu. Na anapotakiwa kuwatoa, yeyote anatakiwa kutoka, anatakiwa kutoka kwa njia ya damu. Na ngoja nikwambie, sio kwamba wana wa Israeli walishindwa kutoka Misri. Walipokuwa wanatoka walijikuta wanarudi. Ni kwa sababu waliingizwa kwa sadaka, wanatakiwa kutolewa kwa sadaka. Waliingizwa kwa damu, wanatakiwa kutoka kwa nini? Kwa damu. Walikuwa wana uwezo wa kwenda Midian, lakini wanajishangaa automatically wanarudi wapi? Wanarudi Misri. Sikiza, kama ulipatikana huyo mkaka alikupata, alienda kwa mganga, utamwacha leo, utaenda kudate na mtu mwingine, ghafla unarudi Misri kwa yule kaka, yule anayekupiga kila siku, umetoka na nundu. Sio wewe. Sadaka ina maagano. Alipoenda kwa mganga wake alisema hivi, huyu hatokaa kufanya nini? Kuniacha. Unaolewa, uko kwenye ndoa, lakini unamwaza yeye. Ni kwa sababu mwenzako alikukamata kwa njia ya sadaka. Kuna watu wanakamata hizo nafasi kwa njia ya sadaka. Kuna watu wanakisemesha kiti kusema hiki kiti kitakuwa cha kwangu, yeyote atakayekaa hapa eza atakufa ama ataumwa ama atatimuliwa kwa aibu. Alipokisemea kuna sadaka, akaenda akaambiwa lete sadaka ya aina fulani. Nakwambia ukianza kuona wanadai sadaka ya damu, ujue aina ya kitu unachokitaka Kina thamani. Kwa hiyo kuna watu mnakuja, baba naomba niombee, naomba niombee baba. Sasa tunakuombea. Nisipokuwa makini ninaweza nikakuombea aina ya maombi, sio maombi ya kupambana na damu, sio maombi ya kupambana na aina ya sadaka, ukakikalia iko kiti and yet ukatolewa. Ninaeleweka? Inakuwaje unakaa miaka 400 kwa mtu, unazaa mpaka mjukuu, na unajua hii sio nchi yetu, na mnajua kabisa tuna nchi yetu inaitwa Kanaani. Kutoka hapa, sikiza, kutoka Misri kwenda Israeli ni less than, ni chini ya kilomita 700 walioenda, ukikatisha na ile basi, si ndio? Ni karibu sana, ni karibu sana. Yaani kutoka Dodoma kwenda Mwanza ni mbali kuliko kutoka Misri kwenda Kanaani. Yaani tuseme Kanaani ni kama Shinyanga sio hapo, au Tabora. Ni karibu sana. Na ndio maana walikuwa wana uwezo. Sikiza, Abraham alienda Misri na Sara, si mnakumbuka? Mpaka Farao akamtaka mke wake, lakini bado alirudi. Sikiza, hata kina Yuda walienda kununua chakula Misri, si ndio? Alafu wakafanya nini? Wakarudi. Wakaenda kumchukua awamu ya pili, wakaenda kumchukua baba yao Yakobo kutoka Kanaani, wakaja wapi? Wakaja Misri. Kwa hiyo Misri ni sehemu inayojulikana, wanaenda kwa miguu na wanarudi kwa miguu. Inakuwaje leo hawatoki? Hawatoki. Wanajaribu kutoka, wanashangaa wanarudi pale pale. Wanajaribu kutoka, wanarudi pale pale. Nini kinachowashikilia? Sikiliza, aliyeshikiliwa kwa sadaka, sadaka inayoitwa ya damu, inahitajika damu kumtoa. Aliyefungwa kwa sadaka ya damu, inahitajika damu kuweza kumtoa. Na ndio maana kuna watumishi wengine, okay, hii niko against kabisa, wanasema ulikamatika wewe, kwenu walitoaga mbuzi, kwa hiyo tunahitaji na sisi utuletee nini? Mbuzi. Hilo ni agano la kale. Yaani ni agano la kale. Kwa hiyo kwa mfano if kama walitoa damu ya baba yake, kwa hiyo akamlete mama yake. Mnanielewa? Na mpo wengi mliambiwa lete sadaka ya ng'ombe, si ndio? Alafu ile ng'ombe inakuwa converted kwenye hela. Ng'ombe moja sasa milioni ngapi? Au laki ngapi? Unaambiwa aina ya sadaka iliyotumika ni hii, lete kiwango hiki cha pesa. Swala kujiuliza, ingekuwa ni ametolewa mama yangu mzazi, kwa hiyo nitakiwa nimtafute mamangu mkubwa. Okay, ninapimaje uwezo ili nimbadilishe kuwa pesa? Kwetu walitoa kafara iliyofanyika ni ya mtu, walimtoa mjomba wangu. Okay, mjomba sasa hivi ni kiasi gani? Tuanze kumpima. Unaweza kupima thamani ya mtu. Kwa hiyo tukianza kupima sadaka kwa sababu ya turudishe aina ile ile, tutakuwa kuna sehemu tutashindwa. Alafu kuna sehemu hatutaweza kutoka. Ila Agano Jipya limetuambia tuna damu inenayo mema, tuna damu ya thamani, tuna damu inayoweza kutuokoa, tuna damu yenye kurudi nyuma vina na vina, sio saba, vina milioni 1. Tuna damu inayoweza kufuta yote yaliyotamkwa. Kwa damu hiyo tuna uwezo wa kutoka tuliposhikiliwa. Kwa damu hiyo tuna uwezo wa kuvunja maagano. Kwa damu hiyo tunaweza kulipa walichokuwa wanakitaka. Na hakuna damu nyingine isipokuwa damu ya Mungu mwenyewe kupitia mtoto wake anaitwa Yesu Kristo. Sasa swala Musa alitokaje? Kuna kitu ushawahi kukisoma siku zote na hukujua kwamba ilikuwa ni sadaka. Sijui wapi, lakini tafute kwenye Exodus, Musa alipomuua yule Misri. Unakumbuka Musa aliua? Ukiangalia Biblia inasema hivi, Musa akaona ndugu zake wanagombana, si ndio? Akamwona Misri akimuonea ndugu yake. Musa akamfuata akamuua, akamficha wapi? Ardhini. Nitafutie Dennis sio sehemu. Akamfukia yule Misri wapi? Kwenye ardhi. Ukiona unaona ni kama ugomvi. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu anamuandaa Musa, lazima amkomboe, kwa sababu agano linasema lazima wakae kwa damu. Lazima Musa atoe damu itakayoweza kumsababishia yeye atoke. Na Angechinja ng'ombe ilikuwa ni sawa sawa, lazima atoe damu ya juu zaidi inayozidi damu ya ng'ombe. Na ndio maana anasema damu ya Yesu Kristo inanena mema kuliko damu za mafahari, kuliko damu. Ndio maana Mungu hakumtoa mbuzi, Mungu hakumtoa ngamia, kwa sababu wote ni wanyama, tusingeweza kutoka sehemu. Ili tutoke lazima damu inayohitajika iwe ya juu zaidi, yenye thamani zaidi. Ndio maana tunaweza tukatoka. Uliposhikiliwa una uwezo wa kutoka, kwa sababu damu ya Yesu ni ya mwanadamu, ni Mungu, ina nguvu kuliko damu zingine. Kwa hiyo Musa anatoka yeye, sio wote. Damu inayotumika ni damu ya Misri huyu. Sikiza, hakumuua Muisraeli kwa sababu Muisraeli yupo kwenye agano la Mungu asife, anatakiwa rudi Kanaani. Lakini kuna Muisraeli, kuna Misri mmoja anatumika kama sadaka ili Musa aweze kutoka. Kuna mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo anatumika kama adhabu kwetu sisi ambao tupo kwenye maagano ya viumbe wa mizimu ya kwetu, tupo kwenye maagano na Ibilisi. Anatumika Yesu kuchinjwa ili mimi na wewe tuweze kutoka. Leo I prophesy upon you, kila agano lililokushikilia leo kwa damu ya Yesu Kristo, tutakapoitia katika ibada hii, lazima utoke, lazima utoke. Hakuna agano litakalokushikilia, hakuna madhabahu itakayokushikilia. Hatutoi damu ya ng'ombe, hatutoi damu ya kuku, tunatoa damu ya mwana wa Mungu anaitwa Yesu Kristo. Na ndio maana Musa alitoka. Humuoni Musa akirudi. Aliyemrudisha Musa ni Mungu. Kwa sababu Mungu akimwangalia katika ulimwengu wa roho anamuona yuko huru, hajafungwa. Ndio maana anasema nenda kawaondoe ndugu zako, nenda kawafungue ndugu zako. Wewe umefunguliwa, lakini kuna ndugu zako hawajafunguliwa. Sasa angalia wakati Musa amerudi kuwafungua, nini kilitokea? Ulipata hiyo sehemu Dennis? Ulipata? Hebu isome ya Musa alipomuua.
Ni Kutoka 10 na Kutoka 2. Biblia inasema hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona kuwa hapana mtu, alimpiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga.
Umeona eh? Kwa hiyo kilichofanyika sio tu kumpiga. Tumejua ni nini? Tumejua ni nini? Sadaka. Fungua mimi kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 5 hadi wa 7. Kutoka 12:5 hadi 7 nakusomea. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule, si ndio? Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Mungu anapotaka kuwatoa kuna principle anawaambia. Kuna aina ya sadaka ilitolewaga, kuna aina ya sadaka kama hiyo itolewe. Hii Mungu anawaambia kabisa, hii sadaka hii sio kwa ajili yenu. Ni kwa ajili ya ukombozi wenu. Na ndio maana anasemaga vita ya sadaka kupitia damu sio ndogo. Lazima uwe na ufahamu ili uweze kutoka. Yaani nataka nikwambie kuna watu mmeokoka lakini mmeshikiliwa kwa sababu mlikuwa hamjui kwamba mnatakiwa kutoka kwa njia ya sadaka. Na sio sadaka ya pesa, sadaka ya nini? Ya damu ya Yesu. Mstari wa 12 hapo hapo. Kutoka 12:12. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri. Kilichotokea kwa Musa wakati anatolewa ndicho kinatolewa kwa kila Muisraeli, anakombolewa na damu ya Misri. Kutoka. Anasema nitapiga wazaliwa wa kwanza wa kila familia. Anasema nitapiga. Anaendelea, ngoja tumalizie. Anasema hivi, Nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Sikiliza, kwa nini Mungu asiseme tu mtatoka? Lakini Mungu anadai sadaka ya damu. Alafu sio damu tu ya mwanadamu, damu ya wanadamu na wanyama. Alafu anasema hivi, baada ya hiko kitendo kuna kitu rohoni kitakuwa kinaendelea. Kitu ambacho kitakuwa kinaendelea, kutakuwa kunaendelea vita ya sadaka kati ya mimi na miungu. Kwa sababu nitakuwa nawapa sadaka ya damu, wanaipokea alafu hawataki kuwaachia. Nitakachokifuata nitakuwa nawapiga. Kwa hiyo kabla Mungu hajapiga, kabla hujalitumia jina la Yesu, unatakiwa kuitumia kwanza damu ya Yesu. Mungu anaita kwanza damu, afu anasema ndipo nitakapowapiga, ndipo nitakapowahukumu. Kabla hujahukumu, hakikisha umelipa kwanza gharama zao. Nadhani jana nilisema kuna tofauti wa kutumia jina la Yesu na damu ya Yesu. Yaani kwa maana nyingine Mungu anasema hivi, kama isingekuwa anahitaji damu ya watu, anasema hivi, nitaiachilia damu ya Yesu Kristo, kisha nitawahukumu miungu ya kina Kehogo. Nitaachilia damu ya Yesu Kristo kwa miungu ya Kimario, alafu nitaihukumu miungu ya Kimario. Anaposema kuihukumu, manake ataipiga. Manake Mungu anajua kama asingetoa sadaka ya damu, miungu ingemshinda Mungu. Si naeleweka? Ni ngumu kusema eh? Nasemaga Mungu ni Mungu, ni Mungu mkuu. Ni Mungu mkuu mwenye kufuata taratibu. Hivi unajuaga kuna sehemu Musa alimwambia Mungu hivi, tubia uovu wako Mungu. Unajua sehemu? Ni kwa sababu Mungu sikiza, Mungu ilifika kipindi Israeli wanamkera. Akamwambia Musa, nitaua wote alafu nitasimamisha uzao kupitia wewe. Tunakumbuka sehemu kwenye Kutoka walimkera Mungu. Mungu hasira ikapanda. Musa akamwambia Mungu, tubia nini? Uovu wako. Yaani maana nyingine Mungu, Musa mwanadamu anamuokoa Mungu kwenye agano la Abrahamu, Mungu asije akakatwa vipande. Sijui kama naeleweka. Yaani Mungu anaokolewa na mwanadamu. Mwanadamu anamkumbusha agano kwamba Mungu uliingia agano na Abraham kusema utawaokoa watu, haijalishi watakukosea kiasi gani, lakini watakiwa wafikishe Kanaani. Haiwezekani ukawamaliza hapa. Mungu kutokana na ulimwengu wa roho, taratibu za ulimwengu wa roho, ulichinja vipande, damu zao zikamwagika. Wasipofika watakudai Mungu ufe. Kwa hiyo Mungu anasema afu kweli humuoni Mungu akimlalamikia Musa, ila anamshukuru Musa. Mungu anarudi anawarehemu tena, anahakikisha anawafikisha. Ngoja nikwambie, unajua wewe umenunuliwa kwa damu ya thamani. Hakuna aina ya dhambi itakuondoa kwenye upendo wa Mungu. Hakuna aina ya ubaya utakaofanya eti Mungu utakutoa kwa Mungu. Mungu alisema hivi, utarithi katika kiti chake. Anasema hakuna hata kondoo mmoja atakayepotea. Hivi unajua, ndio maana tunaitwa neema. Tunaambiwa sisi ni uzao katika neema. Tupo, alikuja na kweli na neema. Unajua maana ya neema ni nini? Yaani hata umkere Mungu kiasi gani, Mungu hatolia. Hatolia. He will never cry. Kwa sababu kuna neema. Na ndio maana tunaweza tukafanya makosa leo, end yetu tukarudi, bado Mungu akatusamehe. Kwa sababu ahadi yake tusipotee, ila tuurithi ufalme wa milele. Na ndio maana unaweza ukaharibu unavyoweza kuharibu, ni wanadamu tu watakuhukumu. Ukienda kwa Mungu jioni ukamwambia Mungu nisamee, damu yako ikafute makosa yako, Mungu hufuta na kusahau, ila wanadamu hawasahau. Na ndio maana Mungu hatuhesabiagi mabaya. Mungu anatuhesabia haki kupitia damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anaingia kuihukumu miungu ya Misri ni kwa sababu kuna sadaka amepokea. Leo tutaita damu ya Yesu. Tutamwambia Mungu karehemu nyumba ya baba yangu. Mungu karehemu ofisini kwangu. Mungu karehemu kazini kwangu. Mungu karehemu ndoa yangu. Yawezekana kuna watu kabla hatujaingia walisemea maneno mabaya. Kuna watu walienda kwa waganga, kuna watu walienda kwenye mizimu yao, kuna watu walienda kwa wachawi wao. Kuna damu inasimama.
Hata sisi hatukujua. Leo tukisema ita damu, ita damu kama hujawahi kuita damu siku ya leo. Kwa sababu unapofanya hivyo afu tukasema kwa jina la Yesu tunahukumu hiyo miungu, moto wa Roho Mtakatifu unashuka kwa haki kuwachoma. Kuna sehemu jina la Yesu haliwezi kuwa na nguvu, ni kwa sababu kuna uhalali umeshikiliwa. Namalizia, kuna vipengee vichache nataka uandike. Tuame. Kwa nini andika? Kwa nini damu ya Yesu na sio damu nyingine? Kwa nini damu ya Yesu na sio damu nyingine? Kitu cha kwanza, damu huongea kwa niaba yetu. Damu huongea kwa niaba yetu. Kwa nini damu nyingine na sio damu ya Yesu? Kitu cha kwanza andika, damu huongea kwa niaba yetu. Utaandika Waebrania 12:24. Inasema hivi, nakusomea wewe andika tu. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwa kitu cha kwanza, damu inaongea kwa niaba yetu. Unakumbuka kwa Kaini kuna damu ya Kaini ilikuwa inapiga kelele, si ndio? Damu ya Habili inapiga kelele. Maanake kuna damu za mizimu ya kwenu, kuna damu sijui ya nani, kuna damu ya baba yako, kuna damu ya mbuzi wa kwenu. Kwa hiyo inapiga kelele kila siku. Njia pekee, kuna damu ya Yesu ina uwezo wa kukunenea mema, ikawa inakuongelea mema. Kitu cha pili, damu inalipa fidia. Waebrania 10:17 utasoma nyumbani. Inasema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Kwa hiyo damu inalipa fidia. Anasema dhambi zenu sitazikumbuka kabisa. Mungu akumbuke dhambi zako. Yaani kitendo cha kusema Mungu nisamee kwa damu ya mwana wako, Mungu amesahau dhambi zako. Wewe ndio akili inakwambia unakumbuka. Anayeweza kukumbuka ni shetani peke yake, kwa sababu hakuna damu inaweza kumsababisha sawa. Na ndio maana shetani kila siku anakuletea maovu yako ya nyuma. Shetani anaweza ka rewind miaka 20 nyuma ulifanya kitu gani akakukumbusha, lakini Mungu hakukumbushi. Hujawahi kuaga kwenye maombi afu kaanza kukumbuka mabaya. Unakumbukaga wema wa Mungu tu peke yake. Ni kwa sababu Mungu anasahau, hakumbuki, inatuambia Biblia. Kitu cha tatu, damu inaondoa dhambi. Mathayo 26:28. Damu inaondoa dhambi. Inasema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Sikiza, kwenye agano jipya inasema damu ya agano. Maana hata agano jipya sisi tunasimamiwa na damu. Bila damu hakuna agano. Anasema imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa only damu ndio inaweza kaondoa dhambi zako. Na sio damu ya, sikiza, narudia kwenye madhabahu hii. Usiende kanisa lolote kwa mtumishi yote akakwambia dhambi zako zinaondolewa ulete hapa aina fulani ya sadaka. Hakuna sadaka inayoondoa dhambi. Hii inakuwa mkali na nitaliongea. Kama nitaambiwa ninaongea vibaya, naongea kutokana na Biblia. Kwa sababu kuna mafundisho mapotofu. Na ndio maana kwenye conference ya Kichaza kinisema uwe na uelewa sauti ya nani? Ya Mungu. Msipokuwa na uelewa sauti ya Mungu, kuna mafundisho mengi ya watu binafsi kuleta faida. Sikiza, kama Mungu atakufanikisha, akufanikisha katika kweli yake. Sijui kama naongea. Wapendwa, ninaweza nikayumbisha maandiko hapa mkaniletea sadaka mpaka nikaziogopa. Sinajua namna ya kuchezesha. Yaani naweza nikapiga gia namba 3 afu nikakurudisha reverse, afu nikakupeleka namba 5. Usijue kama nishakurudisha reverse siku nyingi sana. Ukitoka hapa kila wewe na mume wako nyumbani mnagombana, ili gari lazima tulipeleke sadaka kwa baba. Unagombana kumpelekea mtumishi sadaka, wewe na mume wako, hiyo sio sadaka. Kwa sababu sadaka kweli inatakiwa ianzie wapi? Ndani. Ndani, uwe na amani nayo. Ninatoa kwa amani, sitoi kwa kulazimishwa. Kuna watu unaambiwa dhambi zako ni nyingi sana. Nyingi sana, umezipima kwenye nini wewe? Kwa hiyo aina ya dhambi zako, maombi ya kawaida Mungu hawezi kuyasikia. Ni lazima ulete milioni 15. Hao ni sawasawa na ng'ombe 10 walionona ili tufute dhambi zako. Damu, umemwaga damu nyingi sana. Sikiliza, tuna damu ya Yesu Kristo peke yake. Ukumbuke kuna yule aliyekuwa na Yesu msalabani ni muuaji, si ndio? Hivi Yesu alitaka sadaka yake? Alimwambia leo hii, leo hii utakuwa nami peponi. Leo hii muuaji. Umuone Yesu akimwambia hivi, lete sadaka kwa sababu umeua sana.
Sadaka pale Yesu anasema, sasa unamwona yule pale Petro amevaa kibarakashia. Mpelekee, hebu piga simu kwa ndugu zako sasa hivi. Wampelekee Petro milioni 20 ili uwe na mimi wapi? Peponi. Na Yesu angekuwepo duniani kungekuwa kuna wapambe wa Yesu wamenufaika kwa sababu ya Yesu. Unataka kumuona Yesu una milioni 150 hapo. Anasema tumepewa bure, tutoe bure. Wokovu ni neema. Damu ya Yesu Kristo ni neema. Yaani leo ukiamini hii damu inakusafisha dhambi zako, hata kama uliua, hata kama ulifanya abortion, uliua kiumbe. Yaani leo tu ukitia damu ya Yesu, kumbuka yote, mwambie Mungu nisamehe kwa damu yako. Kuna wengine inawezekana ulimuua mume wako hapa, unajua siri yako mwenyewe. Leo itia damu ya Yesu, mume wako amesamehewa. Yaani wewe umesamehewa kupitia mume wako. Ila tu usitangaze. Jamhuri itakurukia. Wewe mtangazie nani? Mungu. Tuendelee. Hiyo namba ngapi? Damu inakomboa na kukutoa kwenye vifungo. Nataka tusome hii, tukipita kwenye damu vyote hivi unavitamka. Petro wa kwanza 1:18. Utaandika, utasoma nyumbani. Sema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha na dhahabu au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Sikiliza, anasema mlioupokea kwa baba zenu. Kuna taratibu tumepokea kama mila. Halo? Kuna taratibu tumezipokea, tunasemaga hizi ni mila za kwetu. Huu ni utaratibu wa kwetu. Haya ni mambo ya kwetu. Kwetu ukifika hautaki kufanya hivi. Kwetu ukifika anasema mmekombolewa. Tukikombolewa kuna taratibu hazitakiwi kuwa applied kwenye maisha ya mlokole. Kuna sehemu ukifika kuwa mkali, sema nimeokoka, hizi taratibu sifanyi. Madhehebu mengine wanasema endelea na mila zako, hayo ni madhehebu mengine. Kwenye kanisa ambalo Mungu amenipa nitakufundisha kweli, nayo kweli itakuweka huru. Anasema mmekombolewa kwenye taratibu za baba zenu. Baba zenu. Na anaelezea aina ya sadaka iliyowakomboa. Sio dhahabu, sio vitu vinavyoharibika, sio vitu vinavyooza. Anasema damu ya mwana wake, damu inayokunenea mema, damu ambayo haijawahi kuharibika. Kitu cha ngapi? Cha nne? Cha sita. Damu Jipigie makofi. Tuko makini. Shija, siku nialike nifundishe kwenye darasa lako. Kitu cha tano, damu inaongea na kutoa sauti. Waebrania 12:24 andika. Inasema hivi, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizia inenayo mema. Kwa hiyo anaposema inanena, maana yake inafanya nini? Inaongea. Na kama kitu kinaongea kinafanya nini? Kinatoa sauti. Kwa hiyo tunapoitaga damu ya Yesu Kristo, usione kwamba huyu alikufa miaka 2000. Sikiliza, damu yake bado inatoa sauti. Na inatoa sauti wapi? Inatoa sauti katika ulimwengu wa roho, sio wanadamu. Kwa hiyo Mungu anaisikia damu ya Yesu Kristo na shetani anaisikia damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu inatoa nini? Sauti, inanena mema. Inaponena, kusema kunena ni kuongea. Inakuongelea mema. Mwanzo 4:10, hapo hapo inapoongea. Mwanzo 4:10, andika hii habari ya Kaini. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Agano la Kale pia, wakati wa uumbaji Mungu, watoto wa kwanza wa Adamu, damu ya Habili inatoa nini? Sauti. Maanake kuna sauti nyingi za damu kwako zinapiga kelele. Damu moja tu inaweza ikasimamisha, ikazima hizo sauti, ni damu ya Yesu Kristo. Kuna damu ya kuku inapiga kelele. Kuna damu ya kenge inapiga kelele. Kuna damu ya mbwa inapiga kelele. Kuna damu ya ngamia inapiga kelele. Yaani una damu zaidi ya 8, zote zinapiga kelele juu yako. Kitu kinachoweza kusimamisha damu hizo zote zisipige kelele ni damu ya nani? Maombi ya leo yatakuwa mepesi kwa sababu umeelewa. Cha sita, andika. Damu inahesabu haki. Warumi 5:9.
Damu inahesabu haki. Inasema hivi, basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu ya kwake. Damu inahesabu haki. Inasema tukisha kuhesabiwa haki. Tunahesabiwa haki kwa njia gani? Kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Ndio maana nilisema usitumie jina la Yesu kabla hujaanza kwanza nini? Kabla hujaanza nini? Kabla hujafanya chochote na jina la Yesu, tamka kwanza damu ya Yesu ili uhesabiwe haki. Tunaposema kuhesabiwa haki, unapata uhalali wa kuomba unachotakiwa kuomba na kupewa. Tunapohesabiwa haki, maana yake tunakuwa safi mbele za Mungu, hakuna kinachotushikilia. Kwa hiyo tukipeleka hoja zetu, Mungu anazisikia kwa sababu tumeanza na damu ya mwana wake. Cha saba, ninaangalia muda, nimebakia dakika 9 hatujaomba. Nina monitor wangu akijaga kuniangalia naogopa. Damu inaleta upatanisho. Kipengele cha mwisho, damu inaleta upatanisho. Warumi 5:10 inasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui wa Mungu, anasema tulipatanishwa na Mungu. Kwa hiyo kadiri ambavyo tunaendelea kuabudu mizimu, kadiri ambavyo tunaendelea kuabudu waganga, kadiri ambavyo tunaendelea kuabudu mashetani, tunakuwa na uadui na Mungu. Kadiri ambavyo tunaendelea kuabudu wanadamu, unajua kuna watu wanaabudu wanadamu kuliko Mungu. Kadiri tunavyoendelea kuabudu kazi, kadiri ambavyo tunaendelea kuabudu biashara. Yaani kuna watu wako tayari waendelee na biashara lakini wasiweze kumtafuta Mungu. Wasitenge hata siku moja katika siku 7 wakawa na mahusiano na Mungu. Wewe umetenganishwa na Mungu. Sasa aina ya mtu wa namna hiyo, njia pekee, anaandika Paulo katika waraka wa Warumi, anasema hivi, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui wa Mungu tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Paulo anaandika anasema, mtu wa namna hiyo ukishaona umekuwa adui wa Mungu, adui wa Mungu ni kutokutenda mapenzi yake. Kwa hiyo damu ina kazi nyingi: kupatanisha, kukuletea haki, kufuta adhabu, yote 7-8 tunaandika yanaingia kwenye kuita damu ya Yesu Kristo, kwenye kukomboa kupitia damu ya Yesu Kristo. Mwisho, tuna uwezo, tuna damu ambayo ina uwezo wa kutushindia. Yaani hii ndio kubwa. Mwisho wa yote, tuna damu inayokuwa na uwezo wa kutupigania. Tuna damu inayokuwa na uwezo wa kututoa kwenye mashimo ambayo tupo. Tuna damu yenye uwezo wa kutusemea sehemu ambapo hatuwezi kusema. Unataka chochote, una vita yoyote ofisini kwako, sikiza, ukiwa na aina yoyote ya vita ofisini kwako, kitu cha kwanza usiite jina la Yesu, ita damu ya Yesu. Sema ninaachilia damu katika hiyo ofisi. Kama kuna uhalali wowote, kama kuna haki yoyote, kama kuna mtu anashindana na mimi, akashindane na damu. Tuna damu inayoweza kutushindia. Yeyote anayepitia changamoto yoyote kuanzia leo, kitu cha kwanza itia nini? Damu ya Yesu inanena mema. Wakati tunaimba upande, andika Revelation, Ufunuo 12:11. Nikisoma tuimbe damu utasimama. Ufunuo 12:11 inasema hivi, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Yohana anaandika anasema, na sisi tutamshinda. Nao waka tayari. Tunapoitia hii damu ya leo, kuna vita unayoenda kuishinda jioni ya leo. Kuna vita leo unaenda kuwa mshindi. Kuna sehemu leo unatoka. Yaani leo itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, wewe ndio wa kuita. Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
Una dakika chache, itia hiyo damu, itia hiyo damu kwenye vile vipengele ambavyo umeviandika, pitia hiyo damu, itia hiyo damu. Inapotakiwa kukusemesha isemeshe, inapotakiwa kukuhesabia haki itie hiyo damu. Leo ni wewe, wewe na damu ya Yesu Kristo, wewe na damu ya Yesu Kristo. Itia damu kwenye dhambi, itia damu. Sema damu ikanisamehe, damu ikanitakase, damu ikanioshe. Itia damu, itia damu, itia damu. Hiyo damu inatakiwa hesabie haki, ikakuhesabie haki. Itia damu ikakuhesabie haki, damu ikakuhesabie haki kwenye kila changamoto. Repasetea damu ya Yesu, itia damu ya Yesu. Ofisini kwako itia damu ya Yesu. Kwenye iko kiti itia damu ya Yesu. Kwenye hiyo ofisi yako, kwenye hiyo meza itia damu ya Yesu. Hiyo haki ipatikane kwa damu ya Yesu. Ita upatanisho, ita upatanisho kupitia hiyo damu ya Yesu. Repapapaseketea, damu inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, damu inayoninenea mema. Peleka hiyo damu mpaka kwenu, rudi kijijini kwa baba yako. Sema kama kuna damu yoyote, kama kuna damu inayosema, kama kuna damu inayopumua, kama kuna damu inayokufuatilia, inayosimama, kama kuna damu inayoleta magonjwa, kama kuna damu inayoleta shida, kama kuna damu inayozuia ndoa, kama kuna damu inayozuia watu wasipate ujauzito, achilia hiyo damu, achilia hiyo damu, isafirishe hiyo damu. Hiyo damu inasafirika, hiyo damu inaenda. Malaika mtume akamwage hiyo damu, iende, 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 iende. Patanishwa na madhabahu ya Baba, jitenge na madhabahu zao, jitenge na madhabahu zao, kwa upatanisho wa damu ya Yesu, kwa upatanisho wa damu ya Yesu, kwa upatanisho wa damu ya Yesu. Zifute, kausha sauti za damu zingine. Sema damu za ng'ombe zikauke, damu za punda zikae kimya, damu za wanadamu zikae kimya. Yawezekana babu yako alitolewa, yawezekana mjomba wako alitolewa, damu zao zinatoa sauti. Achilia damu ya Yesu, achilia sauti ya damu ya Yesu. Hey, hii ni vita ya damu, hii ni vita ya damu. Pambana, pambana, itia damu ya Yesu Kristo, iende, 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 damu iende, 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 iende. Itia hiyo damu popote kwenye shida ya kwenu. Yawezekana kuna damu zimesimama, yawezekana kuna damu zimesimama. Tatizo lolote ambalo lipo linaloendelea, itia damu ya Yesu. Futa hilo tatizo kwa damu ya Yesu. Semesha kwa damu ya Yesu. Omba, usitaje jina la Yesu. Wewe itia damu yake leo. Leo itia damu yake. Hii ni vita ya sadaka ya damu. Hii ni vita ya sadaka ya damu. Tunaitia hiyo damu, tunaitia hiyo damu. Itia hiyo damu, itoe sauti. Hiyo damu ya Yesu Kristo itoe sauti. Yes, yes, yes. Tunaingia kwenye kukomboa na kukutoa kwenye vifungo. Sema kwa damu ya Yesu nakombolewa. Kwa damu ya Yesu nakombolewa. Kwa damu ya Yesu natoka kwenye kifungo cha ndoa, natoka kwenye kifungo cha uzao, natoka kwenye kifungo cha uchumi, natoka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kifungo komboa kwa damu ya Yesu. Kila kifungo komboa kwa damu ya Yesu. Yesataya, kwa damu ya Yesu Kristo ninatoka kwenye hivyo vifungo, vifungo cha uzinzi, vifungo vya uzinzi, vifungo vya ulevi. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Sema najitoa kwa damu ya Yesu Kristo. Vifungo vya baba yangu havitanifuatilia. Vifungo vya kwetu havitanifuatilia. Ninatoka kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia hiyo damu. Kitamke kijiji chenu. Tamka nyumba ya baba yako inayoshikilia, inayokushikilia kwa damu ya Yesu Kristo. Inaenda, inaenda, inaenda. Inakukomboa, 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 inakukomboa. Itamke hiyo damu, itamke hiyo damu. Tunaingia kipengele kingine, tunalipa fidia, tunalipa gharama zao. Sema naachilia damu kulipa kila gharama, naachilia damu kulipa kila fidia, naachilia damu waliponishikilia. Damu inalipa fidia, damu inalipa fidia, damu inalipa fidia, inaachiliwa, inamwagika. Nimekombolewa, nalipa fidia, nalipa fidia. Kila gharama inayosimama, damu inaachiliwa. Kila teso lililosimama, damu inaachiliwa. Lipa hiyo fidia, lipa fidia kwa damu ya Yesu Kristo. Unalipa gharama zao, unalipa maneno yao, unalipa kila walichokitoa. Wametoa sadaka za ng'ombe, lipa fidia kwa damu ya Yesu Kristo. Wametoa sadaka za watu, lipa kwa damu ya Yesu Kristo. Lipa fidia, lipa fidia. Esetetetetete. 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 Sema damu ikaniongelee mema, damu ikaniongelee mema. Itamke mema yako, tamka mema yako. Damu ikakuongelee mema. Tamka damu ikuongelee mema ofisini, tamka damu ikuongelee mema kazini, tamka damu ikuongelee mema dukani, tamka damu ikuongelee mema kwenye ndoa, tamka damu ikuongelee mema hapo ulipo kwenye field yako. Sema damu inaninenea mema, damu inanisemea mema, damu inaongea mema. Itamke, tamka, tamka hiyo damu ikunenee mema, damu ikusemee mema. Ekadayabakaya edededededea rebadishataya okotoya.